11 tunapata kwanza tangazo.
Hope for All Ministry International College HOFAM ndiyo inatangaza nafasi za masomo 2024-2025. Kozi zinazotangazwa ni ualimu wa shule za awali, usaidizi wa ualimu na malezi na makuzi, au skipping, upishi, tour guide, mapambo, computer application, English course na QT, ujasiriamali, ushonaji, hoteli management, mass communication, uandishi na utangazaji wa habari. Walengwa ni wahitimu wote kidato cha 4 na darasa la 7. Kutakuwa na kozi fupi ambazo ni miezi 6 kushuka chini na kozi ndefu ambazo ni mwaka mmoja na kuendelea. HOFAM ni miongoni mwa vyuo bora kabisa mkoani Tanga vilivyosajiliwa na NACTVET. Pia wanapokea wanafunzi wa pre-form 1 kutwa na bweni kuanzia tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Chuo kipo Pongwe jijini Tanga. Pia wana matawi Kihonda Morogoro na Makongo Juu Dar es Salaam. Mawasiliano piga simu namba 0784 660 200 au 0620 46 87 65. Karibuni nyote kwa elimu bora na makuzi bora nchini Tanzania.
Hapa sasa katika sehemu ya 11 tunaendelea mbele zaidi, basi wanaita Bush Boy. Tunaanzia hapa hivi sasa, ni asubuhi, pamekucha. Sasa jamaa anaamka, lakini ndo kama hivyo kichwa kinauma. Kwa sababu jana usiku ni kwamba alikuwa tungi kweli kweli.
대체 집까지 어떻게 온 것인가?
Sasa anauliza kwamba nyumbani nilifikaje? Ndo anakumbuka ewana, vituko vya jana, vituko kweli kweli.
스승님 얼굴이 주황빛을 띱니다.
내 얼굴이?
Kuna chungwa kwenye uso wako.
나 마실 것 좀 사올게. 여기서 좀.
Sasa ngoja niende nikakuletea kinywaji, sawa eh? Mwamba anakumbuka.
절 버리시는 것입니까?
Unanitelekeza mimi eh?
어찌 경거망동을
Da. Anasema ni tabia gani hizo ambazo jana nilifanya?
내 스승님께 해서는 안 돼.
Jana nimekosea sana. Lazima nitakuwa nimemkwaza mwalimu.
윤복아!
Na anachokumbuka ni kwamba mwalimu alirudi na kinywaji. Hiyo jana sasa. Da.
어서 스승님께 용서를 빌어야겠다.
Lazima nimuombe msamaha. Binti alishaamka asubuhi, naona anajifanya makeup ama anajipamba. Hii safari hii sio safari ya kawaida. Sasa akawa ametoka,
이거는 뭐냐?
어? 개불을 먹으러 가자고 할까?
anasema labda niende naye kwamba tukale chakula.
개불은 먹어봤을 것 같아.
누나, 개불 먹으러 가?
Dada, kwamba naenda kula chakula cha nje? Anasema ndio.
늦어!
Sasa leo nitachelewa kurudi nyumbani.
진짜 또 나 빼고 개불을 먹으러.
Hivi ni kwamba kabisa unaweza kula nje bila hata kunichukua mimi?
아니지!
Sasa unavuka mipaka sister. Da.
어, 윤복아.
Yunboka.
스승님, 안녕히 주무셨습니까?
Mwalimu, ulala salama jana?
잘 잤어.
Anasema ndio. Vipi kuhusu wewe? Hata mimi pia nilala fresh.
정말 결례가
Lakini pia samahani kwa tabia yangu mbovu ya jana usiku. Mwambie usijali.
뭐 출발할까?
Vipi, upo tayari sasa tutoke? Nini?
어?
Jamaa amesahau. Kumbe jana bana binti alimuuliza kwamba vipi una ratiba gani weekend hii? Jamaa akasema sina ratiba yote muhimu.
나랑 기분 전환할 겸 시티투어.
Sasa unataka tukatalii
뒤투어요?
어.
kwamba afanye city tour.
제자사랑 이벤트 김홍도가
Anasema ni Kim Hongdong ambaye ni mimi kwamba nakutoa out.
진짜지? 가는 거다?
예.
Kwamba sasa basi wakatalii. Na jamaa alikubali, ambapo sasa ndo leo. Haya sasa nakumbuka aya
뭐 힘들지.
kwamba una hangover eh?
힘은 안 가도 돼.
Basi sasa tusiende.
다음에.
Hata siku nyingine pia ni siku.
Kwamba tutaenda hata wakati mwingine.
아닙니다. 제가 바람에 서둘러 잠시만 기다려 주시겠습니까?
Hapana mwalimu. Ni wengi tu la usingizi. Sasa unaweza kusubiria hapa kidogo mimi nikajiandae.
보기, 너 정말 괜찮아?
Sasa utakuwa sawa kabisa mpaka utoke.
하고 나오겠습니다.
Anasema ndio, nenda tu kujiandaa mara moja.
천천히 해.
Kaambia sawa basi tumia muda wako. Basi kwamba akavaa vizuri. Ene. Haya bana. Sasa walitoka.
너무 재밌다.
Haya Nubuka nimefurahi sana.
윤복아.
Nubuka. Binti alimwamsha. Sasa huu ni mchezo wa kulenga shabaha. Mchezo wa kulenga shabaha na mishale. Yupo vizuri sana. Ukilenga shabaha vizuri basi kuna zawadi ambayo unapatiwa. Jamani alipata zawadi za kutosha.
윤복아, 너 진짜 잘한다.
Yaani yupo vizuri kabisa katika mchezo jamani.
빵을 선생님께 바치고 싶습니다.
Anasema basi kwa heshima kubwa ningependa hii hapa hiyo kwa ajili yako kweli.
고마워, 윤복아.
Kwa hiyo jamani, asante sana Yunubuka, nashukuru sana.
이거 좀 봐.
Lakini pia basi walikuja kusauna. Haya. Chumba cha baridi wameingia, baridi kali. Wakaingia sasa kwenye chumba cha joto. Sasa hichi hapa ndo chakula ambacho binti alimwambia ndugu yake kwamba atakuja kula. Unaona eh?
이거 언제 먹는 것입니까?
Sasa hii tunaanza kula saa ngapi? Akaambia subiri kwanza.
고기랑
Sasa hapa tayari basi hapa nakuwekea nyama. Ule nyama zote sawa eh? Kumbe ndo maana dogo bana alilalamika sana kwamba dada unaenda kula nje kwa sababu hichi ni chakula special sana ambacho basi huwa wengi wakitoka wote basi wanakila. Sasa ina pilipili hey jamaa, hii ina pilipili bana ni mbali mbali.
괜찮아?
Kwa hiyo jamani upo sawa?
맛있습니다.
Anasema ni tamu. Akaambia angalia uso wako umekuwa mwekundu.
구나.
Mimi bana mimi sikujua bana kwamba wewe kumbe huwezi kula chakula chenye pilipili, samahani sana. Baadaye baada ya kumaliza kula kamlia ice cream.
물갈비란 것을 먹고 배가 불러
Anasema niliona kwamba siwezi kula tena baada ya kushiba, baada ya kula ile kitimoto, ile nguruwe.
무한대로 들어간답니다.
Lakini sasa hii ina bado tu nashangaa nafasi ipo na ila tu vizuri sana.
짠 거 다음엔 단 게 땡기는 게 국룰이야.
Binti anasema pindi pale unapokula kitu chenye chumvi basi ukija kupata kitu chenye utamu lazima ule sana. Anasema ndo maisha alivyo.
빠지게 짠내 나는
Kwamba kuna zile siku za huzuni, zile siku za kulia kabisa, kulia kulia.
이렇게 달달한 날.
Alafu tu kuna wakati inatokea basi unapitia siku kama hii.
스승님께서는 어찌 이리 재밌고 좋은 것들을
Mwalimu, ni kivipi hapo unajua vitu vingi sana? Yaani unajua vitu vingi sana.
에이, 아니야.
Hapo acha kunijaza.
제겐 오늘 스승님과 함께한 모든 것이 처음입니다.
Anasema kila kitu ambacho nilichokiona leo ama kukifanya leo basi imekuwa ni kwa mara yangu ya kwanza kabisa.
오래된 이리 신선한 경험을 하고 나니 한결 가벼워졌습니다.
Anasema nahisi ni kama vile basi nimetoa mzigo fulani baada ya miaka mingi sana.
가장 즐겁습니다.
Na ukweli ni kwamba huwa anakuwa mwenye furaha sana napokuwa na wewe. Kwamba huwa anakuwa na furaha sana basi anapokuwa na mwalimu. Mwalimu pia anasema mimi pia ndio hivyo.
보기 네 덕분에 오랜만에 정말
Pia nikushukuru tu kwa sababu nimepata wasaa mzuri sana. Kwamba akafurahia muda huu hapa. Binti asema hivyo.
가자.
Sasa twende zetu wapi?
아직 근데 더 남았어.
Anasema twende basi kwenye
스승님!
eneo la mwisho la kwenda kumalizia.
Hapa bana unaweza kuona jua vizuri, yani mwanga wa jua, hususan jua linapokuwa linazama.
저기 봐봐. 보는 석양이 기가 막.
Anasema angalia namna jua linavyozama, yani kiukweli da ni kitu ambacho hakiaminiki. Jua linazama vizuri kabisa, wanasema sunset. Basi safari imemalizika na sasa walirudi nyumbani bana.
스승님, 오늘 정말
Mwalimu, nashukuru sana kwa siku ya leo.
아휴, 내가 고맙지.
Mimi naomba tu nikushukuru.
또 바람 쐬고 싶으면 언제든지 연락하고.
Pia uniite kama ukitaka labda kutoka out, sawa?
연락 그러지.
Alafu kingine hauna hata namba zangu za simu.
자주 연락하고 지내자.
Binti alishampatia mwamba simu yake kwamba andike namba, jamaa kama amekataa.
스승과 번
Anasema sitokupatia namba zangu, yani sitothubutu. Alikataaga bana kutoa namba zake.
줘봐.
Sasa nipate simu yako.
넌 안 알려줘도 돼.
Hauna haja wewe kuwa na namba zangu, wewe chukua tu. Yani hana haja kuwa na namba za mtu huyu hapa. Kwa hiyo alimpatia simu baada ya kuandika namba zake. Yani binti sasa aliandika namba zake.
감사합니다.
Alishukuru.
아, 나 간다? 안녕?
Haya, mimi ni zangu, kwaheri. Wanakaa katika eneo moja. Kilichowatenganisha tu basi ni kwamba ni kuna uzio tu.
여보세요?
Halo
스승님,
mwalimu,
스승님께서도
kama ukijihisi mpweke au labda ukitaka kwenda kupunga upepo ama kwenda kutalii, basi unipigie muda wote, niite muda wote, mimi nitakuwa tayari kupata kampani.
전화 주십시오.
Bwana. Basi akasevu namba za mwamba, namba za Shining Book. Lakini pia kuna picha hizi hapa ambazo alizipiga. Binti akikumbuka kituko ambacho kilichotokea kabla hizi picha kupigwa ilikuwa hivi.
이리 좁은 공간에 스승님과 함께
Mimi siwezi kuwa na wewe kwenye chumba kimoja bana, kwa sababu ni adabu mbaya. Kampiga jicho.
들어가 보겠습니다.
Sasa naingia.
보고?
Haya, uangalie kamera eh.
보이지?
Muda ndo huu.
아, 연복아, 좀 가까이 와.
Msogea basi karibu na wewe.
얼른, 시간 간다. 어? 얼른!
Muda unaisha. Da, walipiga picha za kutosha.
제겐 스승님과 함께하는 시간이 가장 즐겁습니다.
Na kuwa mwenye furaha sana pindi pale ninapokuwa na wewe mwalimu.
함께하는 시간?
Kwamba anapokuwa na mimi anakuwa na furaha sana. Mimi kwamba kana mimi anakuwa na furaha zaidi. Ile kauli kikweli imekuwa tamu sana kwa binti. Akikumbuka basi ndo kama hivyo mtoto wa watu. Jamani, pia anazo picha. Kila mtu alizichukua picha hizo ambazo alizipiga pamoja. Sasa ni siku nyingine basi. Binti anaamka anajishangaa kwenye macho.
다크 좀 봐.
Sasa alama nyeusi
어제 너무 무리했나.
kwamba jana labda likesha, jana labda hajalala vizuri. Binti anahisi hivyo.
연복이가 재밌었으면 됐지 뭐.
Anasema hata hivyo, kwanza jana nilifurahi na Unibok. Basi
문화재청장이 판문점 어떠냐고 물어보던데.
sasa ofisini huku.
말귀가 어두운 거야? 그냥 귀가 어두운 거야? 내가 그렇게 말을 했는데도 아직도 못 알아들었대?
Sasa huyu hapa ni Kamili.
너
Anapata taarifa za mtu mmoja ambaye anaitwa Mr. Lee ambaye anauliza kama kweli kabisa mwanamke huyu hapa anahitaji kwenda kufanya show kwenye kijiji kile cha Sungsani. Sasa pamepambwa vizuri hapa katika chumba hichi. Pananukia pia. Binti pia akapendeza.
홍도킴 사랑에 빠졌군.
Naona tayari umeshapenda Hongdo.
일이랑
Nini? Anasema tayari ushapenda kazi yako.
그 열쇠패가 어떤 패션으로 세상에 나올지 나 너무 궁금하잖아. 그 사랑
Kwamba mimi anachokiona
응원해. 네.
kwamba atamsupport binti hapa. Kamila amefurahi kwamba binti ameshaanza kuelewa torati. Hii ni ofisi ndogo ya mwanamke huyu hapa, na mara nyingi anakuwa Ufaransa. Labda siku atakapoondoka kwenda kwenye ofisi kubwa, labda ataondoka na binti naye, au atamwacha binti asimamie hapa. Anaitwa Kamil.
7년 전 사망 사건이라
Kifo kilichosababishwa miaka 17, chanzo cha kifo.
있던 물건이 최근에
Anasema kuna kitu ambacho kilipotea ambacho babangu alikuwa nacho, ni funguo.
한 것은 아닐까.
Hiyo funguo ni kama vile kuna mtu ambaye alikuwa ameichukua.
가 아니라
Sasa labda alichukua hiyo funguo, labda ndo mhalifu au labda alikuwepo katika eneo la tukio.
타살한 적은 없습니다.
Anasema hapa hivi taarifa inaonyesha kwamba haikuwa mauaji ya kusababishwa, bali ilikuwa tu ni ajali ya kawaida ya moto,
했는데 치명상은 아니에요. 워낙 화재로 인한 훼손이 심해서 다른
kwa sababu baadhi ya waathirika ama waathiriwa wa moto, basi moto ukitokea ni kwamba lazima waumie ama wawe na michubuko. Jamaa anafuatilia kwa karibu sana. Shida ni hiyo funguo ambayo mzee kabla ya kupoteza maisha kwenye moto, basi ni kwamba alikuwa nayo, na hata anakumbuka ile mzee alimwambia kwamba mtu ambaye alipata kazi alikuwa na alama ya moto kwenye mkono wake, yani alikuwa na alama ambayo basi ya kuungua.
도 글을 올려두었으니 곧 기별이 올 것입니다.
내 분명 그날 현장에 있었거늘 어찌 이리도 기억이 남...
Anasema inakuwaje usikumbuke kilichotokea wakati ule, kwa sababu nilikuwa katika eneo la tukio. Jamaa anahisi kama kuna kanamna
선생님, 17년 전 일.
alikuja kwa mtu hapa. Sasa huyu jamaa anasema mimi nitakumbukaje kuhusu kilichotokea miaka 17 iliyopita, nitakumbukaje yote? Labda kuna kitu ambacho labda nahisi cha tofauti. Huyu ni zimamoto ambaye amekuwa akifanya kazi hapa kwa muda mrefu sana, na hata yeye ndo ambaye kipindi kile aliendaga basi kuzima moto kwenye kile kijiji.
예, 죄송합니다.
Kwa anasema kwamba hakumbuki chochote kile. Ana kumbukumbu kwa 100%.
예, 경감님.
Ndiyo Inspector Park.
찾았어요.
Nimepata.
제 정보원 중에 골동품상이 있는데 갑자기 놈이 나타났다네요.
Anasema mmoja wa vijana wangu amegundua ukweli basi kuhusu gari ambalo limeibwa, na tumefuatilia tumegundua kwamba aliyeiba hiyo gari ni mmoja wapo ambaye alikuwepo kwenye klabu.
클럽에서 튄 놈 중 한 거라고요.
Mtu mmoja ambaye basi wana wasiwasi naye. Sasa ameingia hapa katika duka hili, amekuja kuuza kitu cha thamani ama kitu cha kale.
확실한 진품이라니까.
Sasa namwambia muuzaji kwamba hii hapo ni original bana. Hii hapo sio bandia bana.
이거 터졌네 진짜 이씨. 안 살 거면 간도.
아, 성격 되게 급하네.
Basi usinunue. Anasema bwana una haraka sana bwana mdogo.
아,
Mimi nakwambia kwamba hii hapa ni ya kweli.
안녕하세요.
Habari. Sasa uliingia hapa ni polisi, alishtuka bwana huyu.
너 이 새끼 너 이씨.
Huyu muuzaji kamuuza se.
마, 어?
Sasa msisogee.
먹으면 그냥 확 찔러버리.
Mkipiga hatua moja tu basi mimi nitamchoma kisu.
너 어차피 잡혀.
뭐라?
Dondosha hicho kisu la sivyo kwamba utajuta. Sasa pumbavu. Sasa huyo.
야야, 너 그쪽으로 가면 후회해, 임마.
Sasa jamaa wangu nenda kujuta, utajutia. Ghafla ametegwa. Bwana. Alichofanywa aliambiwa kwamba atajuta. Sasa na ambacho alichokutana nacho. Huyu akibananishwa vizuri ni kwamba labda atawasema wenzake. Kwa sababu huyu
이 부츠 어디서 봤는데?
kwanza hapo alikuwa amekuja kusoma ramani katika duka hilo hapo leo mzee.
그분
Kujifanya kwamba kaleta bidhaa, lakini lengo ni kusoma ramani, kwamba baadaye basi waje wafanye wizi, kuiba vitu vya kale vya thamani. Wewe ndio kwamba utajutia. Anasema somani afse. Sasa kabananishwa.
많이 아프냐?
Inauma eh?
부지 경 하니까 이씨.
Anasema inauma eh?
경비를 서라고
Mimi nilisimama tu pale hivi.
아이 그분은
Alikuagiza nani? Kwamba alikuwa ameenda pale kusoma ramani.
없지.
자신을 아는 사람은 모두 죽여버린다? 아니 그렇게
Kwa maana sasa mimi nitajuaje kwamba mtu ambaye alimpatia kazi akasoma ramani pale kwenye ile duka ni mtu ambaye hatamjui, na hata akimjua lazima atauawa.
아니, 선생님들 때문에
Kwa hiyo hapo ile chochote alichofanya tu basi ni kuchukua hiyo tenda.
무슨 거래? 이 새끼가 눈깔 굴리지 말고 똑바로 안 불어?
Hebu anza kuongea fala wewe. Aseme mtu ambaye alimpata kazi ya kwenda kusoma pale ramani.
장소를 옮긴다고 했었거든요.
Anasema tulikubaliana kwamba mimi nipeleke tu ile bidhaa pale kwa ajili ya pale kwenda kusoma ramani. Na mara nyingi tukiiba basi kuna sehemu ambapo huwa tunakutana.
장소.
Kuna sehemu ya kukutania ama sehemu ambayo anapatiwa tenda. Unaona kwamba kuna dili hili kwenda kusoma ramani labda kwenye duka fulani.
설마
Kwamba alitoa maelekezo hapa ndio sehemu ambapo huwa anakutanaga na wenzake ambao labda kama kuna tenda basi ya kwenda kufuatilia sehemu ama kwenda kusoma sehemu ramani, dili zao wanaanzia hapo kudiscuss. Sasa ni katika hoteli hapa ya yule bwana ambaye anaitwa Junho, hoteli hii ambayo wanaita Seungsane, ambaye pia alishawahi kushiriki kule kwenye kile kijiji, ila sio sasa, sababu alifukuzwaga baada ya kufanya kosa fulani. Hapo alikuta tangazo kwamba anatafuta basi vijana wa kazi.
이거 주시지요.
Jamaa alisema sasa hapa inabidi tuingize kitu, yani kwamba waweke mtego. So jamaa anatafuta mfanyakazi ama wafanyakazi kwamba wanaweza basi akaingia mtu wote ambaye atajifanya kama anatafuta kazi. Unaona eh? Kwa kwamba pale katika ile hoteli ndio sehemu ambapo basi hao magaidi ambao sasa
에 대해서 아는 거야.
거였구나.
윤복아!
huwa wanafanya vikao vyao, labda wanakutana wanapanga, tukapiga tukio sehemu fulani hivyo.
예? 싫어.
열어줘!
Bado tupo sambamba.
한결같이 고집불통이야?
고집불통? 이 정장 당장 이 낭자를 마을.
Usikose 12. Hii hapa ni episode ya 11.
삐가.
Episode ya 11.
그럴 리가 없지.
우리님이 오래전 끊어진 인연입니다.
그 인연 오늘 다시 묶어볼까?
내가 전국에